Wataalamu tumejiridhisha kiasi cha kutosha kwa kupitia nyaraka, inaonekana bado kuna udanganyifu danganyifu. Kwa hiyo nimekuja kuwatangazieni rasmi ndugu zangu wana Muhimbili kwamba eneo hili kuanzia leo, tarehe ngapi leo?
17.
Tarehe 17 litakuwa chini ya serikali. Litakuwa chini ya nani jamani? Ya serikali. Chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na namuelekeza kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya haraka taratibu na kuendeleza upimaji wa eneo hili ambalo litakuwa liko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wale wote watakaotaka kuja kununua viwanja watapewa utaratibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maeneo ya shule, vituo vya polisi, vituo vya afya yatapatikana kwenye eneo hili hapa. Hilo ni jambo langu la kwanza. Lakini mengine yote, wale wote ambao walihusika na kufojifoji nyaraka, na wao watachukuliwa hatua kali za kisheria. Jambo la tatu, hapa nimeona kuna wenye viti, kuna watendaji. Yalindeni maeneo mengi ambayo ninyi mnayafahamu vizuri. Watendaji na wenye viti mnaaminiwa na serikali, na hata mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi huo unalenga kuwachagua viongozi wa ngazi za mitaa ambao itakuwa ndio kiunganishi kikubwa kati ya wananchi wanaoishi kwenye maeneo yao pamoja na serikali kuu. Kwa hiyo ninyi watendaji wa mitaa pamoja na wenye viti, mihuri yenu inapotumika, mwananchi anakuwa na imani kubwa sana. Tulipita mheshimiwa mkuu wa wilaya pale Mwasonga, ni Mwasonga pale.
Mwasonga.
Mwananchi anasimama analalamika, anasema kabla sijanunua eneo nilimuuliza mtendaji na mwenyekiti, wakasema eneo hili ni salama. Nimetoa hela. Baada ya muda tena mwenyekiti na mtendaji wanakuja tena kuniambia kwamba eneo hili sio salama. Na milioni 2 yangu nimeshalipa. Kwa hiyo mimi nilichowaambia mtendaji na mwenyekiti, kabla saa 12 lipeni hiyo milioni 2 kwa huyu dada. Ninyi mtaenda kumalizana huyo tapeli wenu ambaye mlimalizana kwa namna ambayo nyinyi mnaifahamu. Kwa hiyo wenye viti na watendaji kwenye maeneo haya ni muhimu sana kuwa makini ili kuiwakilisha serikali yenu vizuri. Tumesema kwamba migogoro yote ambayo iko maeneo haya mingi tunafahamu namna mnavyoshiriki wananchi wa kawaida, mnavyodanganywa kushiriki kufoji miutasari, kushiriki kufoji sahihi, kushiriki hata kufoji baadhi ya mambo. Hao watu ambao wanakuja kuwafuata sisi tunafahamiana nao, na wengine wanakuja kuripoti kwetu. Hata kwenye mgogoro huu nafahamu namna ambavyo mmehangaishwa hangaishwa, teleza hiki, chomoa, eleza kile, chomoa, eleza hiki. Kwa hiyo naomba mimi kama mkuu wa mkoa sina matatizo ya kumtaka kumwadhibu mtu yoyote sasa hivi. Naombeni muwe makini sana kila mmoja. Tuufunge ukurasa wa zamani, tuufungue ukurasa mpya. Ukurasa wa zamani wa kitapeli sitauhamasisha hata kidogo. Lazima tutakanyagana hapa hapa vizuri tu. Kwa hiyo maeneo haya narudia tena upya kutangaza, lipo chini ya serikali na kamishna, anza kazi haraka sana.
Sawa mkuu.
Na OCD sijui yuko wapi OCD? OCD upo, mwakilishi wa OCD eh? Mtaweka ulinzi na kamishna katika kufanya kazi hapa. Nikija kusikia kuna mtu yoyote wa ardhi, sijui amepigwa, sijui ameumizwa, nitatangaza rasmi kwamba hilo jeshi la polisi haliko madhubuti. Kwa hiyo mtashirikiana na wananchi katika maeneo haya ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa protected, lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hii ndio dawa ya matapeli katika taifa hili, ambao wanaona kitu kimezubaa, wanafanya janja janja, wanakitwaa. Inawezekana kwa sababu maeneo haya mtu anasema inakuwaje eneo halina mtu? Ni kawaida eneo kuwa halina mtu, ni kawaida, kwa sababu kati ya eneo na mtu nani alitangulia kuzaliwa? Nani alitangulia kuzaliwa kati ya eneo na mtu? Sasa kama mtasema ile eneo lazima liwe na mtu, kwa hiyo nataka kusema kwamba mtu alianza alafu ndio eneo likamfuata. Eneo lipo, is a nature, na ndio maana unaanza kumiliki. Tena sisi hatumilikishwi moja kwa moja, tunapangishwa tu kwa asilimia miaka 99, miaka 33 kulingana na hati yako. Ikiisha basi unaweza tena kupata au inaweza kafutwa kabisa kutegemeana na zile hati ambazo zilitoka hapa. Kamishna atatoa ushauri chini ya wanasheria.
Ili angalau tena tuone utaratibu mwingine wa kisheria kwa kukaa nao wale wote wenye hati. Tutakapokaa nao wale ndio tutaelezana tena vizuri. Kwa hiyo nadhani mmenielewa vizuri. Sitarajii kutakuwepo na fujo za aina yoyote, wala sitarajii mtu atakuwa anajua sana sheria pengine kuliko sisi ambao tumetafiti kiasi cha kutosha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmenielewa mjanielewa? Inawezekana mtu anielewa kirahisi, lakini naamini kwamba mmenielewa vizuri. Sasa naomba niishie hapa, nisiwaweke tena. Nadhani wengine hamjaenda kuswali. Kama mna hoja yoyote mniambie.
Tulihoji watu mbalimbali, lakini mwisho wa siku ambacho tulikibaini, tuligundua kwamba eneo hili linalalamikiwa kumilikiwa na watu sita tofauti. Linalalamikiwa kumilikiwa na watu sita tofauti. Lakini tulivyojiridhisha kwa mtu mmoja mmoja kwa kupitia nyaraka, kwa kuhoji, kupitia msaada wa wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tulibaini kwamba kwa ujumla eneo hili linaonekana kwamba lilikuwa halina mwenyewe, kwa sababu kila ambaye alikuwa akihojiwa tulikuwa tunakosa uhalali wa wazi kuonyesha kwamba yeye ni mmiliki halali wa eneo hili. Kwa muktadha huo tulifikia maamuzi kwamba hili eneo kwa ujumla linaonekana lilifika hatua likawa ni shamba la bibi, kwamba yeyote alikuwa anaweza akaja akatengeneza nyaraka, akatengeneza mashahidi anayowajua yeye, akajikatia eneo na kusema ni la kwake, kwa sababu watu wote walipofika kuhojiwa kwenye mbele ya kamati kwa msaada wa vyombo vya ulinzi na usalama, tulibaini hakuna ambaye moja kwa moja alikuwa anaonekana na uhalali wa kumiliki eneo hili. Nyaraka zote zina changamoto, nyaraka zote zina madhaifu na mapungufu ambayo yanashindwa kuhalalisha umiliki wa eneo husika. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulibaini kwamba watu wote ambao wanadiriki kusema hili eneo lilikuwa ni la kwao kwa namna moja ama nyingine, kwa njia tofauti tofauti ambazo walitumia kupata njia, watu wote walikuwa wameshindwa kuthibitisha uhalali wa umiliki wao. Kwa hiyo tunadiriki kama kamati kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili linaonekana wazi kwamba halikuwa na mwenyewe, ila kila mtu mmoja mmoja kwa ujanja, kwa njia anazojua yeye.